Wengine wanaleta malaika, lakini yote ni nywele tu, si ni nywele nywele, sawa sawa. Sasa wengine wanafuata hapa, mwingine unajua, tulishikana na Uhuru baada ya mambo kwenda mrama, na nyinyi watu wa Kibra ndio mlikuwa kwenye mstari wa mbele siku ile ambayo mambo ilikuwa mrama, mliingia kule Uhuru Park alfajiri mapema, sawa sawa. Baadaye tukazungumza na Uhuru, tukakubaliana naye ile mambo tulikuwa tunapigana naye, tukasema tuweke timu ya kuangalia, si BBI, sawa sawa. Tulikubaliana na Uhuru ya kwamba tunataka kurekebisha Kenya, tusirudi tena kwa uchaguzi, watu wakufe, watu wauane. Tukasema vile vile tunataka kumaliza mambo ya ufukara, tunataka kumaliza mambo ya ufisadi, sawa. Tunataka kumaliza mambo ya ukosefu ya usalama na ukosefu wa kazi katika taifa letu. Hiyo ni maana ya kuweka BBI. BBI inakuja, lakini wengine tayari wanaanza kupinga. Unapinga kitu ambayo hujui, unapinga kitu ambayo hujui. Si wasubiri kwanza, wasubiri waone hiyo vile itakuja. Lakini kwa sababu wanaogopa ati mambo ya ufisadi itaangaliwa, ndio sababu naona wanapiga kelele. Sasa wanapiga kelele hapa na pale, maanake wanajua tunakaribia wao karibu. Wanakuja hapa na vibunda mengi zaidi ambayo wanabeba pesa kwa gunia. Hiyo pesa wakileta, chukueni, ni mali yenu ambayo wameiba. Sawa? Unakumbuka wakati ile ambayo tulikuwa kwa Ford Kenya, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa YK92, unakumbuka? Walikuwa wanaleta pesa kwa vibunda mingi zaidi, alafu sasa walikuwa wanakunywa pombe wanalewa lewa hivi ovyo ovyo. Tukasema chukueni hiyo pesa, tukasema YK ni wajinga, sio? YK ni wajinga, werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jama. Wape wape hiyo pombe yao wakilewa watoka kwenu. Asante sana.